Nguo zikiwa zimebaki ndani ya gari. Sasa fikiria gari linakuwa na jinsia zote, lakini tuliambiwa unatoka ulivyo, halafu nguo zinabaki ndani ili kwamba wazisachi. Tulinusurika majamaa na hizi zimejaa magazini mbili mbili 30 30 zile za SMG, na halafu wakatutuma kwamba nendeni mkamwambie rais kwamba hii ndiyo nchi yenu. Vizuri, tusiwe tumeacha tumeficha hela huko. Hapo tulishawapa pesa kupitia madirishani, lakini wakawa hawaridhiki, wakasema zingine mmeficha mifukoni. Akasema sasa vueni mtoke. Sasa fikiria, unavua na mbele yako yuko wa jinsia ya namna nyingine, unatokaje? Haya, tukatoka sasa, ikawa ni kutulaza, kutufunika, hakuna kuchagua aliyetangulia ni nani, lakini ni kulala juu ya mwingine, juu ya mwingine. I say, yani siwezi kusahau siku hiyo. Lakini mbaya zaidi, wamemaliza kutusachi, wakasema sasa rudini kwenye gari, tupeni basi nguo tuvae. Akasema hakuna kuvaa nguo hapa. Tukarudi hivyo hivyo. Dereva akaamrishwa ondoa gari haraka. Sasa kama hatuwachache tukamwambia dereva basi turuhusu tuvae kwanza. Akasema wewe unataka watukute tena hapa hapa. Akapiga mwendo. Wale mnaofahamu gereza la Kwitanga, alienda kusimama pale ambapo askari huwa wanasalimiana asubuhi, akasema sasa hapa ni salama, sasa tutoke. Sasa tunatokaje? Ikabidi nguo zitangulie chini, nguo zote maana zilirundwa, tangulia chini, alafu sisi tukatoka. Tafikiri yani ni kumbikumbi ambao wako wanatembea, basi yani ni vilikuwa ni vituko. Habari za majambazi hapana, Mungu tu awahurumie. Wandugu mliokutwa na hayo mkasalimika, hongereni sana. Ni mahali panatisha. Kulikuwa na SMG hizi mbili, lakini hakuna hata aliyepigwa, ila walitupa adhabu ya kutembea tukia hivyo hivyo, na sisi tukamshukuru Mungu kwamba tulitoka tumboni hivi hivi, wala hakuna shida, hakuna noma.
Jamani, makofi kwa baba yetu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mmoja na la kwake ambalo hawezi kulisahau. Sasa tunatiwa moyo kwamba hata katika hilo ambalo unadhani lilikuwa ni zito kushinda la wengine wote, lakini Mungu anabakia kuwa mwaminifu, na ndiyo maana leo tunaonana wote tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kule kanisani nilisema kwamba tukio lililowakuta hawa, mimi mwenyewe niliwahi kukutana nalo. Tulivuliwa nguo tukiwa ni gari limejaa wamama, watoto, akina baba, lakini tulilazimishwa kwa sababu huwezi kukataa. Ukikataa shaba inakuhusu. Kwa hiyo yani unakuwa mpole kuliko tangu ulivyozaliwa. Kwa hiyo basi tukawa wapole. Baadaye baada ya kufanya mambo yao wakaturuhusu kutoka. Sasa tukamwambia dereva tupe nguo basi tuvae, akasema hatuvalii hapa, watatukuta hapa. Tuende tuvalie huko mbele. Eh bwana we. Bahati mbaya gari kufika mlimani likazimika. Wanaume kazi yao si kusukuma gari. Sasa tunatoka kulisukuma gari, yani utafikiri labda tuko kwenye reserve huko kwenye hifadhi ya wanyama, utadhani labda. Sasa gari limewaka, dereva badala ya kutusubiri akaenda kusimamia kama kule. Sasa tunatembea tulifuate gari huko. Lakini haya yote hao majamaa hao ambao kwa kweli Mungu awaangalie, tunawaona kwa kweli awarehemu kabisa. Yaani walitufanyia vitu ambavyo havisomeki, lakini neno la Mungu bado linakuja linasema shukuru kwa kila jambo. Maana hata katika hilo unauona mkono wa Mungu unavyokusaidia. Tembea uchi lakini bado uko salama. Siku ya siku utakwenda kuwahubiri watu wa Kimobwa kama hivi. Sisi tuko tunaona na jamaa. Lakini tulinusurika majamaa na hizi zimejaa magazini mbili mbili, 30 30 zile za SMG. Na halafu wakatutuma kwamba nendeni mkamwambie rais kwamba hii ndiyo nchi yenu. Sasa unatutuma tena kwa rais, wewe aliyetutesa ni wewe. Tukamwambie rais inamhusu nini? Basi ndiyo hayo, lakini neno linasema shukuruni kwa kila jambo. Ndugu zangu, mnapaswa kumshukuru Mungu.